Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote naomba nianze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameumba vyote vilivyomo duniani tukiwemo na sisi wanadamu wake. Lakini pili, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa wazima na wenye afya njema na tukaweza kuwa hapa leo katika kukamilisha mkutano wetu huu muhimu sana wa wanawake kwenye eneo huru la biashara katika bara la Afrika. Pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya washiriki wote wa mkutano huu tunaomba tukwambie asante, asante, asante sana Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais kwa kukubali kuja kuungana nasi. Tunajua una majukumu mengi sana ya kitaifa, ya kifamilia na mengineyo, lakini umekubali mwitiko huu na kuja kuungana nasi katika kuja kutufungia kongamano letu hili muhimu sana ambalo kama lilivyoelezwa limefanyika kwa muda wa siku tatu kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 8 ya leo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, na katika hili tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu kheri na baraka nyingi ziwe kwako. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, hii inatudhihirishia ni kwa namna gani wewe upo tayari katika majukumu yako ya kazi, lakini upo tayari katika kuunga mkono juhudi za wanawake. Na hii inatudhihirishia ni kwa namna gani Mheshimiwa unatupenda sana wanawake. Tunakuambia asante sana, hongera sana Mheshimiwa Makamu, na Mwenyezi Mungu akujalie moyo huo huo wa kuendelea kutuunga mkono. Mheshimiwa Omar hapa alisema mbavu mbili zinategemeana, ni kweli, lakini ili maendeleo ya wafanyabiashara wanawake nayo yaweze kwenda vizuri ni lazima kupata sapoti yenu viongozi wetu. Kwa hilo tunashukuru sana Mheshimiwa, na tunaomba siku zote uendelee kuwa nasi. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na washiriki wote, napenda pia kutoa shukrani za pekee kwa uongozi wa wizara zetu za biashara na viwanda na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Sekretarieti ya Eneo Huru la Biashara la Afrika, Sekretarieti ya Maandalizi ya Tanzania pamoja na kamati ya kitaifa ya shughuli hii kuanzia kupanga, kutekeleza hadi kuhitimisha jambo letu hili kubwa sana, ambayo kamati hii Mheshimiwa imeongozwa na mwanamama mahiri, jemedari, jembe, mpenda kazi muda wote, katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi. Hongera sana Chief, kwa kweli amefanya kazi moja kubwa sana na kweli ametudhihirishia kwamba kina mama tunaweza, tunaweza, tunaweza. Kina mama oye! Watatuweza kweli? Hao ndo wanawake Mheshimiwa. Mheshimiwa, nipende pia kutoa shukrani za pekee kwa GIZ na AfCFTA kwa kutunga mkono katika kulisaidia kongamano hili kwa hali ya juu kabisa, pamoja na mashirika yetu yote ya ndani ambayo yameunga mkono juhudi hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kuendelea kuwapa moyo wafanyabiashara wanawake wenzangu wote ambao wamepata nafasi ya kushiriki kongamano hili, wengine ikiwa ni mara yao ya kwanza, wengine mara yao ya pili, lakini hata na wale ambao hawakupata nafasi ya kushiriki katika kongamano hili, kwamba tuendelee kuongeza kasi ya kuzalisha na kutafuta masoko ya ndani na nje ya Tanzania, lakini ile soko letu kama tunavyoambiwa soko letu la Afrika, na ikiwezekana pia masoko nje ya bara letu la Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika siku tatu hizi za kongamano, mawasilisho mbalimbali na mijadala mbalimbali ilitolewa na imebainisha fursa na changamoto zinazowakabili wanawake kwenye eneo huru la biashara la bara la Afrika kwa nia ya kupeana uzoefu na kubainisha njia na mikakati ya kuzitatua kupitia serikali na taasisi zake, washirika wa maendeleo pamoja na taasisi za fedha katika nchi wanachama wa Umoja wa Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijamaliza, nipende kukupa habari njema ambayo katika mkutano wetu huu umeendelea. Mbali ya mafanikio yote ambayo yameshaelezwa na wenzangu katika mkutano wetu huu wafanyabiashara wanawake, lakini pia kama ambavyo ulielezwa kulikuwa kuna mkutano wa mawaziri wa biashara, na katika mkutano huu Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa taarifa njema ni kwamba wamemchagua mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa biashara wa AfCFTA, na huyo si mwingine bali ni Mheshimiwa Waziri Aishatu Kijaji.
Mheshimiwa Waziri oye! Wanawake oye! Mheshimiwa, naomba tukwambie, tunaposema wanawake jeshi kubwa, ushindi katika jambo lote huwa ni lazima, na ni lazima kwa sababu katika hao mawaziri walikuwa na wanaume, lakini umeona kura imeenda kwa mwanamke kwa sababu wanawake tunaweza sana. Hongera sana Mheshimiwa kwa hilo, na imekuwa ni matunda sana kwetu wa Tanzania kupata hiyo nafasi. Mheshimiwa, naomba nimalizie kwa kuwashukuru sana marais wetu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mashirikiano yake makubwa, lakini kubwa na kuruhusu mkutano huu kufanyika kwa mara ya pili ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni kinara wa kwanza wa maendeleo ya mwanamke ndani ya Tanzania hii. Sambamba na hilo, nipende pia kumshukuru mpendwa wetu, rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuunga kwake mkono juhudi za kuhakikisha kwamba mkutano huu umeweza kufanyika. Lakini si hilo tu Mheshimiwa, nadhani mbele yako unawaona viongozi kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu na wakuu wa taasisi. Hebu naomba mpungieni mkono Mheshimiwa mgeni rasmi akuoneni vizuri. Wanawake viongozi oye! Mheshimiwa, umeona tokea siku ya kwanza, lakini kabla siku ya kwanza tokea kwenye hizo kamati, basi Mheshimiwa Rais ameruhusu watendaji kutoka SMZ kushiriki kwa nguvu zote kuona jambo hili linafanikiwa, na hakuna aliyetoroka. Mheshimiwa, naomba nikwambie, tokea siku ya kwanza, ya pili hadi hii leo ya tatu tunamalizia. Mimi na chifu wa gazeti kuchukua attendance ya wote ambao wanakuja hapa kutoka kwetu, na hamna ambaye amepindisha kuelekea Kariakoo, wote wako hapa. Mheshimiwa, tunashukuru sana, tunaomba tufikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana kwa kuliona hilo na kutujali na kuturuhusu kuja kushiriki katika mkutano huu.